Sehemu ambayo tunajifunza ujuzi na vitu mbalimbali. Of course, basically tunajifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kukuingizia wewe, I mean kupata pesa kupitia namna tofauti tofauti ambazo zipo kama fursa. Okay, ninakushauri wewe ambao bado hujasubscribe, subscribe kwenye YouTube Elimu Huru. Kuna channel nyingine ya Dennis Magessa pia ambayo ina page yake pia ya Facebook, kwa nakushauri unge subscribe pia kwa vitu vingi zaidi. Subscribe, lakini I mean share pia ili watu wengine pia nao waweze kuelewa, ili watu wengine pia nao waweze kupata fursa hizi na nafasi hizi. Okay, tusichukue muda sana. Mimi nafikiri of course tunakwenda kuongelea namna ya kupata pesa kupitia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo njia hii ambayo tunazungumzia ni 100%, ni asilimia 100, 100% au pase unapata pesa pasipo kutumia gharama yoyote ile. Unapiga pesa pasipo kutumia pesa yoyote ile, pesa inaingia na ni 100%, ni 100%. Ninasema kwa sababu nina uhakika, kwa sababu nimeshapata hizo pesa, nimeshatoa, nimeshatumia na still zingine ziko kwenye akaunti yangu ambayo nitakuonyesha hizo pesa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ninafahamu, nina ushuhuda na ninaongea kitu ninachojua, na wengi wenu mtakuja nafikiri chini pia kukomenti hapa, kwa sababu wengi mtafanikiwa na mtapata hizo pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uhakika 100%, 100%. Okay, kwa hiyo ni application ambayo inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo nitakuonyesha akaunti yangu na nitatoa pesa pia uone the way ambavyo inafanya kazi ili upate kuamini zaidi, maana nafahamu sisi wa Tanzania, hasa jamii ya, I mean wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla, hatuamini sana masuala ya mitandao wala kama kuna fursa. Kwa hiyo ni wachache na baadhi ambao wanajua kuzitumia hizi fursa haswa. Kwa hiyo pasipo kupoteza muda, let's go to the hii application inaitwa FARAS. Ni application ya usafiri, iko kama Bolt, iko kama Uber, haina tofauti. Ukiwa nayo ukifungua ndani ni the same. Unaweza ukachukua usafiri wa pikipiki, wa bajaji au taxi. Kwa hiyo ni usafiri, ni application ya kawaida kabisa, lakini ina maajabu. Niamini mimi, na maajabu. Kuna fursa za kutosha ndani, kuna pesa ya kutosha jamaa wameweka, ambayo unaweza ukaipiga vizuri tu pasipo kutumia chochote. Ni pesa huru kabisa, ni pesa halali kabisa ambayo unapata. Okay, hii application ili uweze kufika huko tunaposema lazima utumiwe invitation. Okay, hii lazima utumiwe invitation, maana yake mwaliko. Invitation, mwaliko, lazima rafiki, mtu yote akualike, then ukishaalikwa ndo unaweza kuinstall application. Japo unaweza ukaenda kwenye Play Store ukaikuta hii install ya application ipo, lakini kwa sababu ninachofahamu mimi lazima mtu akuinvite, then from there ndo unaweza ukapata pesa na ukaendelea kupiga pesa. Kwa hiyo sikushauri ukaja ukaenda mwenyewe kwenye Play Store ukadownload. Unaweza usipate majibu mazuri. Kwa hiyo ninakushauri fanya ninachokwambia, lazima upate message ya kualikwa. Na hapa mimi nimekuwekea, kama mimi sasa hivi na hii message nimealikwa, lakini nimekuwekea wewe pia hii message ya kualikwa ili wewe pia uweze kuifollow hiyo linki na hizo namba chini ambazo nitakuelekeza zinafanya kazi gani. Lakini hizo namba ndo mtu anayekualika ambaye unahitaji kuziweka baada ya kuinstall hiyo application, utaweka hizo namba then zenyewe zitatambua kama huyu ndo referee wako ambaye amekurefer kupitia kwenye hiyo application. Kwa hiyo utaweka hizo namba then unaanza kupiga pesa. Kwa hiyo hakikisha unaotumia Facebook, kwenye description chini nimekuwekea hiyo linki. Unaotumia Facebook nimekuwekea hiyo linki juu kwenye description, kwenye maelezo juu hapo nimekuwekea hiyo linki, utasoma utaiona. Lakini wanaotumia YouTube account pia nimeweka chini kwenye description, yani maelezo, nimeweka hiyo link, unaweza ukaingia, ambayo itakupeleka directly kuenda kuinstall kwenye Play Store. Kwa hiyo labda tutumie njia rahisi sasa, tuingie sasa. Mimi nafikiri sasa Tu twende sasa kwa vitendo ili tuone inakuwaje. Okay, hiyo ni link ambayo nimetumiwa, unaona hapo kwenye message ya kawaida kabisa inasema, "Dear friend, I am inviting you to install FARAS application, FARAS app and earn shilingi 3,000 and welcome bonus." Hiyo hiyo 3,000 ni nini? Kwa hiyo ride with us sijui ni nini, wanajua wenyewe. Kwa hiyo tunaingia hapo, then baada ya kuingia hapo itatupeleka direct kwenye Play Store. Yes, ukiangalia Play Store ni application ya kawaida kabisa kama application zingine, haina tofauti. Ukiangalia ina rating na hizo reviews ni rating kubwa kabisa 4.5, ni watu wengi wamerate. Yes, ukiangalia hizo reviews utaona watu wamerate pia, watu wameelezea pia application ilivyo, kwa unaweza ukapitia kujihakikishia application iko kwenye hali gani, lakini mimi nakuhakikishia ni application nzuri na salama. Ngoja tu download sasa ili kwa ajili ya kuona inakuwaje. Okay. Okay, na download, kwa hiyo kidogo lazima tu wavumilivu. Okay, lazima tu wavumilivu kidogo kwa sababu ina download. Tunafahamu pia mitandao yetu iko slow kidogo, kwa hiyo okay, tunasubiri wakati ina download ili verify your application then ita install. Okay, ili iwe rahisi sisi sasa kwenda kufanya tunachotaka kufanya. Okay, kwa hiyo ina download hapo, tusubiri actually inafanya installations. Nafikiri tunafahamu, sihitaji kwenda zaidi hapa, kila mtu anaelewa kinachoendelea. Kwa ngoja tusubiri kwa huo muda ambao inafanya installation. Yes, mimi natumia Tecno, kwa hiyo please poleni kama mtaona iko slow na inasumbua. Natumia Tecno na model kidogo ni ya chini. Okay, nimefungua, nafikiri tunafahamu, kila mtu anajua hapa. Nitafungua hiyo application kwa sababu kila mtu anafahamu hiyo kitu, wengi tuna install hizo application. Yes, hii ndo FARAS tunaoiongelea. Okay, so FARAS ikiingia directly itakwambia "Allow FARAS to access this device location", kwamba lazima uruhusu hiyo location ili ikusaidie. Then baada ya ku allow location, then tunaweka namba ya simu ya kwako. Hii ni namba ya kwako ambayo unaisajili. Unahitaji kufahamu hiyo +255 ni kodi namba ya Tanzania. Kwa hiyo unavyoweka namba, tafadhali sifuri usiweke. Mimi natumia Tigo, ninaanza na 65 ngapi ngapi, kwa hiyo usiweke sifuri. Taweka namba yangu na hii ndo namba ambayo utaijaza kama namba iliyokualika 0659104509. Okay, hii ndo namba itakuwa ndo namba ya mwaliko nimekualika nayo. Kwa hiyo tutaendelea hapo sasa. Hapa itakutumia verification code, kama line iko ndani ita verify yenyewe. Kwa hiyo hakikisha hiyo namba ipo, kwa sababu itakuomba verification. Kama iko kwenye simu nyingine utatumiwa message, utaweka, itakuonyesha hapo, utaweka hiyo namba, I mean hiyo verification code wamekutumia, ita verify kama unayo, then it's well and good. Hapa kinachoendelea ni kujaza tu details zako, first name, last name and your emails. So it's okay with you, emails unaweza ukajaza au usijaze, it's okay. Done. Yes, hii ndo sehemu tafadhali ambayo itakusababisha wewe kupata pesa. Umeshajaza namba yako, hii ni referral code, ndo namba ya simu ninayokutajia kila saa, ambao mimi nimekuinvite na wewe kupitia hiyo. Pasipo hiyo namba sidhani, sina uhakika kama unaweza ukapiga pesa. Kwa hiyo tafadhali ninakuomba tafadhali hakikisha umeweka hiyo namba 06 I mean 59104509, 0659104509. Kwa hiyo make sure hiyo namba umeweka tafadhali. Hiyo ndo namba itakupa pesa. Hakikisha umeweka hiyo namba tafadhali, ambayo ni referral code, na hiyo ndo itakufanya upige pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana, zingatia hiyo namba, hakikisha umeweka. Tunaendelea. Okay. Baada ya kuruhusu, nafikiri umeona hapo na message pia, "Your referral code has been applied, I mean applied successful." Kwa hiyo tuko poa sasa, tunaweza tukapiga hela, tuna uhakika kabisa tunapiga hela. Okay, wow, tunaona kabisa hapo, "Congratulations, you have been awarded hiyo shilingi 3,000 as fair as mile, take your first trip to unlock." Okay, kwa Kwa hiyo ili upate hiyo pesa lazima uchukue trip ya kwanza, ufanye safari na hiyo Bolt na I mean na hiyo FARAS. Kwa hiyo huwezi kuipata hiyo hela mpaka ufanye safari. Sasa safari ni vyovyote vile, fanya safari hata ya shilingi 1000 toka kituo kimoja nenda kituo kingine. Kuna namna ya kupata pesa nyingi tu ya kutosha. Kwa hiyo hii 3000 kama unaitaka, fanya safari utapata, lakini kuna namna nyingine unaweza usifanye safari, usifanye chochote, lakini ukapiga pesa vizuri tu, ukawa kama agent ya hawa jamaa. Ninakushauri chukua hii, kwa sababu ukichukua hii hela kuna kitu kingine kiko mbele kitakufanya upate pesa nyingine kupitia safari uliofanya. Okay, kwa hiyo ni muhimu pia ukafanya hiyo safari. Okay. Kwa haraka haraka tu ni kuonyesha hii ni application kama ya kawaida kabisa ilivyo Bolt, ilivyo Uber and everything. Nafikiri unaona hapo kuna destination, unaenda wapi and everything. Kwa hiyo ni application ya kawaida kabisa, mtu yote anaweza kutumia hata kama hujatumia. Labda nikuonyeshe tu kwa chap hapo ni where to, sehemu gani unaenda. Wengi tunafahamu, lakini just to rush tu haraka haraka kwa watu ambao hawafahamu jinsi ya kutumia, labda tusaidie msaada kidogo, ila kwa ufupi tu. Kwa hiyo kuna enter destination, yes. Kwa hiyo utaandika sehemu gani unaenda, wanaochukua first trip ya kwanza ili ku unlock hiyo 3000 yao. Okay, nichagua Mlimani City, unaona like hivyo. Nikipanda Bolt ya gari, taxi shilingi 3500, bodaboda 2500, chini kuna bajaji imejificha hapo 2500 pia. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiyo trip ku unlock. Okay, hapa ndo menu ziko, hapa ndo kuna menu ya FARAS. Everything ya FARAS iko hapa. Menu nzima ni kwenye hizo doti tatu. Kwa hiyo tutaingia hapo ili tujue what is going on. Okay, hiyo ndo FARAS ilivyo. Yes, hiyo ndo menu. Kuna history, kuna referee, kuna FARAS mile, kuna notification, kuna promotion and everything. Hapa ni folder lako la kuweka picha. Tujaribu kama picha inakaa. Nafikiri bado hawajaboresha sehemu hiyo ya kuweka picha bado. Kwa hiyo this is a menu. Kuna history, kuna referee, kuna FARAS mile, kuna notification, kuna promotion, kuna my spin. Okay, mimi nataka chap tu kwanza tuende kwenye FARAS miles. Okay, kwa sababu nataka kwanza nikuhakikishie kwamba hii ni ya kweli kabisa na pesa ni ya uhakika. Kabla tujaendelea, ili nikuhakikishie hii. Ukiangalia hapa ile shilingi 3000 iko hapa. Kwa ni pending miles to wamekwambia kabisa hapo to activate your car, I mean to activate your miles take one trip. Kwa hiyo take your trip ili uweze kupata hiyo pesa. Okay, sasa ninachofanya mimi sasa hivi tumeshafungua account. Okay, sasa hiyo hela tuwezi kutoa, tuwezi kufanya chochote kwa sababu hatujachukua trip, ila hiyo nilikuonyesha through jinsi ya kujaza ku sign up hiyo account yako na kujaza referral hiyo namba ambayo usisahau tafadhali 0659104509 lazima ujaze kwenye referral code kwa ajili ya kupiga pesa. Kwa hiyo mimi nina akaunti mbili za hiyo referral. Kwa hiyo ngoja niende kwenye akaunti nyingine then nikuonyeshe kinachoendelea. Mwishoni nitakuonyesha jinsi ya kutumia akaunti zaidi ya mbili kwenye hiyo FARAS kwa sababu uruhusiwi. Cha install moja yenyewe kwenye hiyo simu inatakiwa hiyo hiyo namba moja, lakini kuna namna ambayo unaweza ukatumia namba mbili kwenye hiyo application moja na zote ukawa unapiga pesa. Okay, hii ni akaunti yangu ya FARAS nyingine, nitaingia kwenye menu hapo. Okay. Yeah, as usual kama kila kitu kiko kama kawaida, history, referral, FARAS mile, notification, promotion and my spins. Okay, kwa hiyo naenda kwenye FARAS miles ambako tulikuwa tuna 3000. Okay, sasa hii ni akaunti yangu ambayo ninatumia. Okay, ukiangalia nafikiri unaona hapo nina balance 3796, hiyo naweza kutoa anytime, alafu nina pending 2000 ambayo naambiwa take one trip kwa unlock hiyo shilingi 2000. Okay, kwa hiyo nina balance ya 3796 ambayo ninaweza kutoa na nitatoa ili uone. Okay. Tukirudi kwenye menus hapa, ukienda kwenye history utakuta safari nilizofanya. Kuna Mwenge bus stop, kuna hiyo Ifata Church Mwenge. Hizo ni sehemu ambazo ni history, sehemu ambazo nilitumia Bolt, nimetumia obvious mara mbili. Okay. Ukirudi hapa kwenye referral na kuonyesha tu kidogo, tukuelezea vizuri zaidi uweze kuelewa. Hapa referral unakuta pending referrals na sifuri, yani which means sina Which means kwenye referral nina sifuri pending, which means bado sijapiga hela, na hii ndio sehemu ya kupiga hela. Nitakuelekeza namna ya kupata pesa. Kwa hiyo account bado sijafanya utaratibu wa kufanya invitation za watu ili niweze kupiga pesa. Hizi pesa unazoziona juu nimepiga kwa ajili ya safari, nimepiga kwa ajili ya kitu kimoja kinaitwa spin, bahati nasibu ya kucheza humu ndani, ndo nimepiga hiyo hela unaoiona hapa, unaona. Okay, so twende taratibu, utaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo tutoke hapa, tutakuja baadaye kuongea. Okay, nikirudi kwenye menu, okay, twende hapo kwenye notification. Hao jamaa wanatoa ofa nyingi sana kwenye notification ambazo inabidi kuziangalia pia, zinafaa, ni muhimu. Okay, tukicheki kama ambazo ni muhimu, of course ofa hizi ni muhimu pia kuzifuatilia kwa sababu zinakusaidia vitu vingi na jamaa of course wako vizuri. Tukiangalia kama mimi nina ofa ambazo kiukweli nimeshazifanyia kazi. Hiki kinachoendelea kwenye hizi ofa kwenye notification nimefanyia kazi. Mfano ofa hii KFC Mlimani City weekend hii ilikuwa March tarehe 3. Mimi hii ofa niliipata, wanakuambia safiri na FARAS kwenda KFC Mlimani City weekend hii na uzawadiwe msosi wa chicken and kid chips na soda bure kutoka KFC. Safari, fanya safari, maana yake unamaanisha fanya safari ya kilomita 1 au zaidi na usafiri wowote wa FARAS siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 2 usiku. Ofa hii ni kwa abiria mmoja mmoja pekee. Mimi nimefanya ofa hii, mimi nimepata ofa hii na nimekula hiyo chips chicken kids pamoja na soda yangu ya bure. I wish ningepiga picha siku wakati nakula nikawaonyesha, lakini unfortunately, kwa bahati mbaya sikukumbuka kufanya hiko kitu, lakini nimepiga hiyo pesa kabisa kabisa, kiuhakika kabisa ninaongea. Kwa hiyo wana ofa nyingi ambazo mimi zote ninazifuatilia na zinanisaidia vitu vingi. Kwa hiyo ofa sio moja tu actually, kama hizo unauza una ofa za Ramadhani and everything. Labda ngoja nikuonyeshe ofa moja. Kulikuwa na trip ya kwenda kwenye mpira. Okay, mimi sio mpenda mpira, lakini hii ofa ilibidi nifanye. Ukisoma hapo unaona kabisa trip to Benjamin Stadium ilikuwa April 30 tarehe 23, I mean April 30 2023. Yes, walikuwa Yanga wanacheza na Rivers United, kwa hiyo ilibidi niende. Wanakuambia safiri na FARAS kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa na uzawadiwe tiketi ya bure kabisa kwenda mechi ya Yanga versus River United Jumapili tarehe 30 Aprili hiyo tarehe 23. Safari iwe ya umbali wa kilomita 1 tu au zaidi kuja uwanjani. Unaweza tumia usafiri wa boda, bajaji, gari, aina yoyote ile unaweza kutumia kwenye hiyo Bolt, pikipiki nini ndio. Afu nakwambia aina ya tiketi ni ya mzunguko, kwa hiyo ile mzunguko, wale tunaojua mpira kukaa kwenye ile mzunguko. Okay, ofa hii ni kwa abiria 100 wa kwanza na kwa abiria mmoja pekee. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo nilichofanya mimi ni very simple trick. Of course mimi sikai nakaa karibu na Mlimani City, nikipanda pikipiki ni shilingi 1000. Kwa hiyo ile chips kuku nilikula bure kabisa, nilitoa buku tu nikala chips chicken kids pamoja na soda bure kabisa. Mimi nilifaidi of course kwa sababu niko karibu, nilitoa 1000 nikala msosi ambao umekosti zaidi ya shilingi 10,000. Kwa hiyo it was a better day for me. Okay. So hii Benjamin trip nilichofanya nilitoka na usafiri wa kawaida, then nilipokaribia karibu na uwanjani nika request FARAS. Baada ya kurequest FARAS nikatumia kama shilingi 1000 nakumbuka, then nikapata tiketi ya bure, lakini nilienda kwa usafiri wa kawaida. Kwa hiyo it's a trick, ni namna ambayo unavyoweza kucheza na pesa zao. Kwa nikapata tiketi nikaingia na nikacheki mpira kama kawaida, na hakuna aliyejua kama mimi nimepita na FARAS wala nini. Tukadunda mpira tukacheki fresh na matokeo yakawa kama ilivyokuwa fresh kabisa. Okay. Nafikiri umefahamu basi at least kwa nafasi. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaendelea. Okay. Kuna kitu kinaitwa My Spin. Okay. My Spin nafikiri labda nikuelezee tu kwa wewe ambaye ufahamu. Hii ni bahati nasibu fulani hivi kwa wale wanaocheza spins wanaweza wakafahamu. Ni kama unafikiri unaona hiyo nembo loka ni duara, Then kwenye hiyo duara kuna kamshale kadogo kako juu hapo. Kale kamshale huwa ni duara fulani ambalo unazungusha, inakuwa na mshale unawekewa duara. Wazungu wanacheza sana spins. Wazungu wanacheza sana hizi spins. Ile duara unalizungusha, then ule mshale unasimama sehemu ambapo inategemea sasa, inaweza ikasimama kwenye pesa, inaweza ikasimama kwenye sio pesa. Kwa hiyo kama hapa kwao spin yao ikizunguka inakuonyesha inapoenda kusimama. Ikisimama kwenye 5,000 ni ya kwako, ikisimama kwenye 3,000 ni ya kwako, ikisimama kwenye buku ni ya kwako, ikisimama sehemu hakuna pesa well and good, pia umekosa. Kwa hiyo ni spin ambayo lazima itakupa kucheza. Sasa hii spin iko hivi. Okay, kwa mteja wa kwanza akishachukua ride, akishafanya safari ya kwanza, hii spin inakuwepo pale na unapiga hela nzuri tu. Mimi nilipiga 3,000, nyingine nilipiga 5,000. Okay, kwa hiyo unapata pesa nzuri tu hii spin. Nitakuonyesha jinsi ya kutumia hii spin. Mimi hapa tayari nilisha win hii spin. Okay, kwa hiyo sihitaji kucheza tena spin unless otherwise huko mbele nikichukua trip kama wataniletea spin nyingine ya biashara. Kwa sasa hivi nadili na hii njia nyingine ambayo nitakuonyesha ambayo ndo napiga pesa kupitia watu. Kwa hiyo spin iko hivyo, ni ile duara unazungusha, then mshale utapogotea umepata pesa yako. Inategemea na kiasi gani. Ukikosa sawa, lakini sijawahi kuona mtu amekosa. Most of them naona wanapata. Kwa hiyo unaona like mimi iko hapo, congratulations, you have been rewarded shilingi 2,000 fares Mary in spins, take one trip to unlock it. Kwa hiyo hizi wanazozitoa promotion ya at least lazima ufanye trip yoyote ya kilomita 1 ili unlock hiyo pesa yako. Lakini kuna namna nyingine ya kupiga pesa, ila hii pia ni nzuri. Unaweza kuwa unaitumia kama nafasi yako ya usafiri, lakini unapata pesa pia. Okay, kwa hiyo mimi nilishapiga hiyo sawa, shilingi 2,000. Yes, kwa hiyo unaweza pia ukafanya spin. Nitakuelekeza jinsi ya kutumia your spin, my spin. Okay, so okay, tutoke hapo, turudi kwenye menus and hapa nataka tuongelee kitu kimoja sasa. Okay, kuna promotions. Okay, promotions, hiki ndio kitu tunachoongelea. Unaona kuna refer hapo and earn. Wanakuambia when your friend sign up with your referral code you will get shilingi hiyo 1,000 kwa hiyo rafiki yako, which means kwamba ukimwalika mtu akisign up, yani akisign up maana yake aki download hiyo application akafanya sign up kama tulivyofanya mwanzo, akaandika jina la namba yake na jina lake, alafu akaandika referral code ya kwako, ile namba ulomuinvitea nayo, then utapata shilingi 1,000 kwa kila mtu. Kwa hiyo ni wewe tu na watu 1,000, una magrupu ya watu, unaweza uka invite ukaambia andika hii kodi yangu, mtapata shilingi 3,000 mkishaanza hii, na bado kuna fursa zingine za kupata hela. Kwa hiyo yoyote ambaye ata sign unakula buku. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuweka watu wengi utapiga pesa ya kutosha, maana mimi nimepiga pesa nyingi kupita hiyo referral. Sio pesa ndogo, nimecheza nayo sana na naendelea kupata pesa na natumia pia. Okay, kwa hiyo hiyo ndio referral ambayo tutaangalia namna ya kutumia vizuri. Okay, mimi nafikiri sasa umefika ule muda wa kukuonyesha kwanza, kabla tujaendelea mbele nikuhakikishie kwamba kabla tujaendelea mbele nataka nikuhakikishie kwamba pesa hii ni ya uhakika na ya kweli. Kwa hiyo ninaenda kutoa hii balance yangu ili uone kabisa ninatoa hii pesa. FARAS Mile, labda tu nikuambie kwa sasa pesa yote unayopata unaitumia kama voucher. Nitakuonyesha chini hapo bado, kwa sababu ni application mpya, bado wanatengeneza miundombinu ikae vizuri. Kuna sehemu ambapo wanatengeneza miundombinu huwa unatoa pesa yako kwenye benki kabisa. Kuna miundombinu wanatengeneza huwa unatumia kama ukiwa nayo unaitumia kama trip, yani kama una 20,000, una 10,000, unachukua tu usafiri, then wenyewe wanakukata kwenye ile kwenye zile balance zako za pesa ulizonazo. Ila kwa sasa hivi hawa jamaa pesa unaweza kuitoa kama vocha. Una 5,000 utachukua kama vocha, utajiunga vifurushi, utafanyaje? Yes. Una 10,000, yoyote ile pesa ambayo umeweza kupiga kupitia hawa jamaa utaitumia kama vocha. Okay? Kwa hiyo inategemea na wewe unatakaje, lakini pia unaweza ukamtumia mtu kama vocha, unaweka namba yake ya simu unamtumia mtu anapata vouchers. Kwa hiyo unaweza pia ukafanya biashara ya kuuza vocha.
Nafikiri sihitaji kuongea sana, kila mtu anajua the way anaweza ka struggle au the way akatumia hii pesa. Kama utaamua kurushia watu wakupe hela, utaamua kutumia wewe mwenyewe, lakini keep it on mind, kumbuka tu kwamba jamaa bado wanatengeneza miundombinu yao. Kwa hiyo soon tu watakuwa na sehemu ya kutoa pesa kabisa cash, lakini pia kuitumia kama pesa pia ambayo unaweza kurequest usafiri afu wakakukata kwenye balance yako. Okay, sasa mimi naenda, ngoja tutoe hii pesa kwanza, ngoja tufanye muamala kwanza wa kutoa pesa, au sio bwana, ili tupate uhakika tunachoongea ni kweli. Taangalia Fairmile balance ni 3796. Sasa Fairmiles wana utaratibu wao wa kutoa pesa, unaweza kutoa kuanzia shilingi 1000 na mpaka shilingi 5000, inategemea sasa kama iko 10,000, 20,000, utatoa 5,000 5 mpaka itimie mwisho wao ni shilingi 5,000 kwa mzunguko mmoja, sawa? Kwa mzunguko mmoja au muamala mmoja unaweza kutoa shilingi 5,000. Unaweza kutoa 1000, unaweza kutoa 2,000, unaweza kutoa 3,000, unaweza kutoa 5,000. It's up to you. Okay, lakini hawezi kutoa 1,200, 1,300, nafikiri unaona hapo. Kwa hiyo kama mimi hapo naweza nikatoa shilingi 3,000 tu, hiyo 700 inabidi ibaki kama balance. Pesa nyingine ikiongezeka itanisaidia ili kuweza kutoa hiyo pesa nyingine iliyobaki. Na I hope wa jamaa baadaye watatengeneza mazingira ambayo utaweza kutoa kiasi chochote. Pia una nafasi ya kwenda kwenye application yao kule kwenye Play Store, kuna sehemu ya ku rate and reviews. Tuliona watu pale wamesifia na kuongea vyovyote. Unaweza ukawaambia jamani, tusaidieni tuweze kutoa pesa zote, wakakusikiliza wakafanya, kwa sababu wako kwa ajili ya wateja na wanathamini wateja kwa hichi ninachokiona wanafanya. Okay, kwa hiyo let's go and tutoe pesa kwanza ili tuelewane. Mimi 3,000 anyway, ngoja nitoe shilingi 2,000 kwanza for the time being, alafu tuone inakuwaje. Okay, are you sure? Naona are you sure to convert 2,000 FARAS mile to airtime? Okay, mimi nasema convert. Okay, successful converted. Pesa tayari imeshakonvertiwa. Okay, nishatoa pesa yangu hapo, nikiclose kwa nikiclose, ukiangalia balance juu hapo, ngoja tuangalie balance, ni 1796 badala ya 3,000. Kwa hiyo nimeshapiga pesa hapo, hela imeingia kwenye akaunti yangu, I mean hela imeingia kwenye simu yangu kama salio. Kwa hiyo nafikiri twende tukaangalie sasa pesa ili tuhakikishe kweli pesa imeingia au tunapigana Kiswahili hapa, lakini pesa imeingia kiuhakika. Ngoja tutoke, hizi ni application ambazo tulifungua wakati tunaingia. Sasa hivi ni saa 4 juu pale na dakika 5. Okay, saa 4 na dakika 5. Kwa hiyo ngoja tuangalie hizo messages. Yes, nafikiri unaona hapa just now kuna hongera, furahia bonus ya MB 55, lakini chini kuna dear customer you have recharged shilingi 2,000 hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo pesa imeingia muda huu nilivyo request just now, sio nafikiri unaona juu hongera, furahia, hizo ni message ambazo wanakupa. Kwa hiyo hivyo ndo the way ambavyo tunaingiza pesa. Okay, ngoja turudi tena tufanye tena ili tuhakikishe. Nimebakisha 7996, ngoja tutoe tena alafu tuone. Okay, hapa ninaruhusiwa kutoa shilingi 1,000 kulingana na utaratibu wao wenyewe FARAS na convert. Okay, successful ni chap tu, pesa imeingia kwenye simu yako. Kiangalia juu nimebakisha 796, which means wameshakula. I mean, okay, ngoja twende tukaangalie kwenye inbox yetu tena. Okay, tunaangalia juu ni saa 4 na dakika 8. Nakuja kucheck message juu. Yes, unaona hapo hongera, furahia, na message nyingine imepita ya kupata hiyo shilingi 2,000. Nikija kwenye messages hapa you see, nafikiri unaweza ukaona kabisa umefanikiwa kununua 2,000 ya kwanza, umefanikiwa kununua salio la shilingi 1,000 ya pili. Nikakwambia angalia muda, hii imeingia saa 4 na dakika 7 na muda wetu tunasema ni saa 4 na dakika 9, kwa hiyo almost muda huu. Okay, kwa hiyo sasa nataka nikuonyeshe kitu ili uweze kutumia application moja Kwa namba zako mbili. Once umeshaweka namba moja, umepiga pesa, umefanya vyovyote, unataka kubadilisha kutumia namba nyingine tena uji invite upate pesa, unachofanya unaenda kwenye applications, ufika kwenye application unaenda kutafuta ile application yako, unafanya kama unataka kuinstall, lakini uinstall, unaenda kwenye storage. Kwenye storage hapo uta clear data, kwa sababu data ndo hizo vitu ambavyo vina uta clear data. Unachotakiwa kufanya ni ku clear data, kuhakikisha kwamba application size inakuwa the same juu kule ni 24 na total inakuwa 24. Kwa hiyo ukishafanya hiyo clear data everything is okay. Ukija kufungua application yako itakuwa wow, sorry, kufungua application yako ya FARAS, ukifungua application yako ya FARAS then utakuwa kama unaanza upya. Okay, utaallow hiyo nini, utaweka namba yako ya simu, location ya mimi, utaweka namba yako ya simu, utaendelea. Okay. Nafikiri sasa tuende kwenye zile menu za kwenye FARAS Mile pale tulipokuwa tunatoa pesa, ili ni kuonyeshe baadhi ya features ambazo baadaye zitakuwa zinafanya kazi. Okay, hii ni akaunti yangu nyingine na balance ya shilingi 1227. Wakati nafanya kukuonyesha ku clear data nikatumia akaunti yangu nyingine ambayo naona shilingi 1200. Okay. Okay, sasa nataka tuende kwenye kile kipengele cha kupiga pesa, referral. Okay, ukiingia kwenye referral unaona pending mimi na shilingi 4000. Au ni watu ambao nimewaalika wakakubali, waka sign up, wakajaza, wakaweka namba yangu na shilingi 4000. Na sio 4000 tu, of course nimeshapata nyingi tu, nyingine nimetoa. Hiyo 4000 ni wale watu ambao wame sign up, nikapata 1000 zao, lakini hawajachukua trip. Hii iko hivi, mtu anayechukua trip ya kwanza tu mimi ndo ninapata pesa. Okay, ukichukua trip mimi napata buku, which means hapa kila mtu mmoja ambaye namuinvite napata shilingi 1000. Nikiinvite watu 10 napata 10,000. Ila 10,000 itakuwa pending mpaka mtu atakapochukua trip, mpaka mtu kati ya hao yoyote atachukua trip mimi napata shilingi 1000. Kila atachukua trip napata shilingi 1000. Na of course hii FARAS ni nzuri, inamshawishi mtu kwa sababu kuna shilingi 3,000, kuna hizo spins za kucheza, umeelewa? Kwa hiyo lazima mtu atachukua trip, kuna hizo offers za kwenda KFC, kwenda nini. Kwa hiyo obvious tu ukiweza kuongea na watu wako vizuri, ukawaelekeza namna ya kutumia hii, wakaona ni kweli unaweza kuingiza pesa za kutosha tu, lazima watafanya safari na FARAS. Of course mimi mwenyewe pia ilinilazimu nifanye safari na hawa jamaa kwa sababu niliona faida za kwao, kwa hiyo nikaamua kufanya. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya kuinvite mtu, na hiyo hapo share your invite code ndio hiyo hapo chini, unaona namba yangu 0659104509. Kwa unachotakiwa ni kuminvite mtu, then ataiona hiyo namba yako ya kodi hapo chini, itakuwa inamuonyesha namna ya kufanya. Okay, kama unakumbuka nilikuonyesha hii sehemu ya my spins. Sasa hapa sijachukua spins yoyote, kwa hiyo actually unaangalia sehemu ya my spin iko blank kwa sababu kupitia account hii sijachukua spin yoyote. Nilikuelekeza spin ile bahati nasibu ya kucheza. Sasa nataka nikuonyeshe kwa sababu account hii sijachukua, ili uone ninapocheza na siwezi kukosa pesa. Actually lazima nipige pesa. Ukija kwenye sehemu yako juu ambayo unaweza kuchukua kufanya safari na nini, kuoda pikipiki and everything, hapa juu ukiangalia kushoto kuna kiduara, ndo kispini unachokiona kiko round hapa, kina rangi za purple, kina rangi za kijani, kina yellow, kina red. Hiyo ndo spin. Kwa hiyo kama hujachukua spin bado, ukishafanya tu safari ya kwanza, hiyo spin inakuja hiyo yote, hata ya buku. Kwa utapata ile 3,000 yako, lakini spin nayo itakuja. Sasa spin ni bahati yako. Ukicheza kupata 5,000, 10,000, 2,000, 1,000 ni wewe, okay? Lakini hiyo spin nilikuelekeza nyuma huko, lazima ufanye trip ili ku unlock. Mimi nilipata 3,000, nilikuja nikapata 2,000. Kwa hiyo inategemea. Okay, let's play spin kwa sababu mimi sikufanya, niliacha ili nije nikuelekeze inavyo work. Hiyo ndo spin. Kwa unachotakiwa kufanya hapo ni kugusa hiyo spin then kuangalia una bahati gani nasibu. Kwa hiyo ngoja mimi nifanye. Of course mimi bahati yangu waga ni nzuri obvious, kwa hiyo ngoja tuone. Of course mimi na bahati nzuri, kwa hiyo nina uhakika na hiki ninachofanya. Nina uhakika 100% na hiki ninachofanya. Okay, kwa hiyo tap to spin. Of course, tap to spin hapo. Yes.
Unaona hapo tap to spin. Okay guys, ngoja tusubiri bahati yangu bwana, japo mimi najijua niko vizuri kwenye bahati. Okay, yes, wow, congratulations, you have been rewarded shilingi 3,000 fare miles in your spins. Unaona, na nakwambia of course umenipa 3,000, lakini hapa chini kidogo wameniwasha take two trip to unlock your hizo 3,000 zako. Kwa lazima nifanye trip mbili kupata hiyo shilingi 3,000. Okay, so iko hivyo. Ukija kwenye pending utaona tayari shilingi 3,000 imeingia pale miles, nasubiri hizo two trips ili niweze kupata hiyo pesa. Okay, na balance yangu kama inavyosomeka hivyo ndivyo ilivyo. Okay, sasa ngoja tuongelee hivi vitu ambavyo nilikuwa sijakuelezea ufahamu. Jamaa wana withdraw, nafikiri unaiona hapo. Hizi ni applications ambazo bado hazijaanza kufanya kazi ndani ya menu. Wana hii transfer miles ambayo nilikwambia unaweza ukamsafirishia mtu ukamtumia mtu hizo pesa kama salio. Transfer miles, kuna phone number. Fare miles ni namba ambazo unaweza kuziweka sasa kama salio 3,000, 4,000, 5,000, yoyote unataka kumpatia utampatia. Okay, wana vitu vingi of course, lakini naona vitu vingine bado havijakaa kwenye utaratibu mzuri na hopefully wanaviandaa vizuri. Kwa hiyo tunaona kama hiyo withdraw ambao utakuwa unaweza kudraw pesa kupitia akaunti yako, kama ni kadi yako ya benki, kama ni kwenye akaunti yako ya benki. Unafikiri unaona hapo coming soon. Kwa hiyo nafikiri wanafanyia kazi, lakini kuna exchange for free trip. Exchange for free trip inamaanisha kwamba pesa uliokuwa nayo kama balance utaitumia kwenye safari zako. Unataka kufanya safari na FARAS, kwa hiyo utatumia iko kiasi cha pesa ulichonacho, badala ya kutoa mfukoni, wao watakukata kama safari 2,000 watakukata 2,000, kama ni 1,000 watakukata 1,000 kwenye hiyo balance yako. Kwa hiyo pia balance yako inaweza kusaidia ukawa unafanya trip. Kwa hiyo ni advantage nyingine, ni faida nyingine ya hawa jamaa. Okay, ndio hiyo exchange for free trip ambayo nayo bado ukija watakwambia kabisa coming soon. Kwa hiyo tunatumaini hawa jamaa wako vizuri kwa jinsi tu ambavyo wanaonekana. Kwa hiyo nafikiri mambo yanaweza kaja kawa mazuri huko baadaye. Kuna hii donate, of course hii donate ni kwa ajili ya kujitoa, kusaidia kusupport hii application, kitu ambacho Waafrika kiukweli na Watanzania na Waafrika kwa jumla tuna huo utaratibu, yani mambo ya wazungu wanaweza wakadonate. Kwa hiyo ngoja sisi tuendelee na mambo yetu hapa, tunapita hivi. Okay, mwisho kabisa sasa twende kwenye referee ambayo nilitaka kuweka mwisho kabisa. Hii ndo namna ya kupiga pesa sasa, referee. Okay, ukiingia kwenye referee hapo utaona mimi nimepiga shilingi 4,000. Okay, shilingi 4,000 hizi nilipata zaidi ya shilingi 4,000 of course, nyingine nimeshatoa 4,000. Hapa inamaanisha nini? Kila mtu mmoja ambaye utamtumia message ya kumuinvite akiinstall hii application, akiingia akainstall aka sign in kama tulivyo sign in, tukaandika jina, tukaandika namba yetu ya referee ambayo hiyo hapo unaiona, anakupa shilingi 1,000. Kwa hiyo yoyote ukialika watu 1,000, ukialika watu 500, ukialika watu 150, unapata buku kwa kila kichwa kimoja. Kwa hiyo inategemea wewe mwenyewe unaweza kualika watu wangapi ukawashawishi, na of course lazima wachukue trip moja. Kwa hiyo waelezee watu vizuri uzuri wa hii application, jinsi ya kufanya safari na hii application ili mtu ajue inachofanya. Of course mimi nili install tu ili nipate shilingi 3,000, lakini baadaye nikajua kumbe kuna fursa ndani yake, ndio maana nikaanza kuitumia pia kama sehemu yangu ya usafiri ili iweze kunisaidia kwa masuala mengine. Kwa hiyo actually ukishapata, kwa hiyo actually unapata shilingi 1,000 mtu akifanya safari. Kwa hiyo lazima utumie akili sana kuwashawishi watu ili waweze kufanya safari hata mara moja. Kwa hiyo hapo unaingiza hiyo ni namba yako ambayo of course ukimtumia mtu invitations, ukimuinvite friends kama unavyoona hapo, obviously ile namba itaenda link itaenda na hiyo namba. Kwa hiyo huna haja ya kuiandika hiyo namba. Kwenye hiyo link utaiona namba chini as the message ya kwanza tumeiona. Kwa hiyo hapa actual ukishaweka hapa, nafikiri wengi tunafahamu. Ukisha invite unachagua utumie Facebook, utumie WhatsApp, utumie message ya kawaida au platform yoyote ile ambayo wewe unafikiri utawafikia watu kwa urahisi ukaweza kushare hiyo link yako. Kwa hiyo utachagua chochote unachotaka kupost. Kwa hiyo Guys, of course utaratibu ndo uko hivyo, unaweza ukafanya ukapiga pesa za kutosha kupitia hii application. Ina pesa nyingi sana. Mimi nimeshapiga pesa nyingi sana, nimeshaalika watu wengi na wameshafanya safari, na kama sasa hivi nimekualika wewe pia, ukifanya safari nitafurahi, nitapiga pesa na wewe najua utaalika rafiki zako, watafanya safari, utapiga pesa. Kwa hiyo wale watu kwenye magrupu ya WhatsApp na nini wana nafasi kubwa sana ya kupata pesa kupitia application hii. So hiyo ndio ilikuwa namna ya kupiga pesa kupitia FARAS Miles. Yes, ninakuomba sana subscribe kwenye YouTube account yangu. Nina account mbili. Moja ni Dennis Magessa, nyingine ni hii Elimu Huru. Subscribe kwa sababu kuna vitu vizuri, kuna video nzuri zinakuja kwa ajili ya kupata pesa kutumia simu yako ya mkononi, kutumia internet na mtandao kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha una like, hakikisha una share pia watu wengine ili wapate kuona, lakini subscribe to my account. Tafadhali ninakuomba subscribe kwenye account yangu kwa sababu viko vitu vingi sana ambavyo nitashare na wewe, na of course ninashare vitu vya uhakika na kweli. Sitashare kitu ambacho sifahamu, nitashare kitu ambacho nimesha practice, nimeshakifanya, nimeona kimenilipa au nimeona kimefanya kazi kwangu, ndo nitashare na wewe. Kwa hiyo ninashare vitu vya uhakika 100% nikiwa ni shahidi wa kwanza, shuhuda wa kwanza, the first testimony ambayo kwangu nimeshafanyia kazi, nimeshajihakikishia, ndo kitu ambacho nitakuonyesha wewe au nitakuelekeza au nitakujulisha iko kitu. Kwa hiyo sifanyi vitu kwa ajili ya kutafuta viewers, kutafuta watu, nafanya kitu ambacho ninakifahamu na nina uhakika, na I hope kwa yoyote ambaye atafanikiwa kwenye hili, nitafurahi kama utaweka comment yako chini hapo, kama uko Facebook, kama unaangalia kupitia Facebook, kama unaangalia kupitia YouTube account, kama unaangalia whatever platform yoyote, tafadhali nitafurahi ukiweka comment yako chini ili watu wengine pia wakaweza kuhakiki ya kwamba hiki tulichofanya ni kweli na hakika. Kwa nitafurahi kuona comment yako chini. Umekwama sehemu yoyote, check me, lakini hakikisha umesubscribe. Napatikana sana Facebook, nitumie message Facebook kwenye account zangu nitakujibu, lakini hata ukicomment chini hapa nitakujibu pia, lakini hakikisha umesubscribe. Of course nitawasaidia wale ambao nao pia wameonyesha kuthamini ninachofanya, wamesubscribe, wanashare, wanafanya nini. Kwa hiyo niulize chochote nitakusaidia hasa katika hii link. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Dennis Magessa.